Kila siku iendayo kwa Mwenyezi Mungu yenye baraka tele. Sisi Laxy TV kazi yetu ni kukufeed wewe mwanamichezo habari kemkem za kimichezo popote pale zinapotokea. Leo Laxy TV tuko maeneo ya Kawe. Hapa ni roundabout ya kuelekea Mwai Kibaki Road na Bagamoyo Road upande huu na huu. Nimemfuata Wilson Oruma, tunazungumza naye mengi sana kwenye kile ambacho kinaendelea kwa soka la Tanzania, Simba na Yanga na kote ambapo vilabu vya Ligi Kuu Tanzania Bara vinahusika kwa namna moja ama nyingine. Mimi ni Hussein Mchomvu nahodha Nite Diego, kipaza kipo mikono salama. Hii ni Laxy TV. Subscribe, bonyeza alama kengele. Ino Sound yuko nyuma ya kamera akikupa picha angavu yenye hadhi ya kimataifa. Usiondoke. Tunazungumza naye mengi mengi mengi. Vipi bro?
Kwa kawaida tuko sawa sawa, safi, niko vizuri.
Kwa uzima sana, sijui wewe. Sawa. Ujio wa Aziz Ki, tuanzie hapo. Ametambulishwa kwenye klabu ya Young Africans na ni mmoja wa wachezaji ambao wanatarajiwa kufanya makubwa sana kwa siku za usoni. Kwa namna ambavyo nimemwona Aziz kwa uchache au kwa wingi wake, ni mchezaji ambaye kwanza anakwenda kubadilisha nini kwenye kikosi cha Young Africans?
Anakwenda kuongeza creativity. Yes, anakwenda kuongeza creativity kwenye kikosi cha Young Africa kwa sababu Azizi ni playmaker. Sio? Yes, Azizi ni playmaker. Ana uwezo mzuri sana kwenye passing. Ziwe pasi fupi, iwe ni pasi ndefu. Lakini pia wanasema ni press resistant. Yaani ni mchezaji ambaye kama unakwenda kumfanyia pressing ni ngumu sana kuweza kumzuia. Anaweza akatoka kushoto, ana uwezo kutoka kulia, ana uwezo mzuri sana kuskani nafasi. Ni mchezaji ambaye yuko smart, ni mchezaji ambaye ana IQ kubwa sana. Kwa hiyo anaenda kuongeza utengenezaji wa nafasi kwenye kikosi cha Yanga, lakini pia anaenda kuongeza assist, ana uwezo wa kufunga. Bahati nzuri kwa hapa Tanzania tumeona kwenye mechi mbili ambazo walicheza dhidi ya Simba. Mechi ya hapa alifunga bao lake ile namna ambavyo alimchukua Enoch Inonga, ilikuwa kama anatisha kulia, hajaenda kulia, kaingia kushoto, akafunga goli zuri sana. Uliona pia bao lake mechi ya ugenini, anapasiwa mpira akiwa na amelipa mgongo lango la Simba, nyuma anakuja Jonas Mkude akaflick ule mpira upande wa kushoto akapiga shuti, Aisha alikuwa amesimama tu. Umeelewa? Kwa hiyo hivi ni vitu vyote ambavyo tunategemea Aziz Ki anaweza akaja akaviongeza kwenye kikosi cha Yanga.
Tumemwona Faisal Salum, ni mchezaji ambaye amekuwa na consistency kubwa sana kwenye upande wa kucheza na kuipa Yanga matokeo. Anakuja Azizi ambaye anacheza nafasi moja na Faisal. Kwako tukupe panga au tukupe mandate ya kufanya maamuzi, Faisal, Aziz, nani aanze kwenye kikosi cha Yanga?
Kwanza mimi siamini kama Azizi anakuja kumtoa Faisal kwenye kikosi cha Yanga. Mimi siamini hiyo kwa sababu Azizi kwenye mfumo ambao anatumia Nabi mara nyingi kwa msimu uliopita ametumia mifumo miwili. Ziko nyakati ambazo ametumia 3-3-5-2, lakini zaidi ilikuwa kwenye michuano ya FA. Kuanzia nusu finali mpaka finali ametumia 3-5-2, lakini kwenye ligi winning formula ya Nabi imekuwa ni 4-2-3-1. Azizi anaweza akacheza maeneo yote kwenye wale wachezaji watatu wanaocheza nyuma mshambuliaji. Anaweza kaoperate kushoto, anaweza kaoperate kulia, lakini anaweza kaoperate katikati nyuma ya mshambuliaji. Na kama umekuwa makini kwa msimu uliopita, Nabi alikuwa anatumia double number 10s, namba 10 wawili. Umeelewa? Yes, kwa sababu wakati anamtumia Saido ule upande wa kushoto, lakini mara nyingi fullback aki overlap, Saido anasogea ndani karibu zaidi na Faisal. Kwa hiyo wanacheza as a double number 10. Umeelewa? Kwa hiyo kwa mimi ninachokiona, kwa sababu Saido tayari ameondoka kwenye kikosi, naona kitu hiko kinaenda kutokea kwa Aziz Ki kwamba anaweza akacheza wide, iwe ni kulia ama kushoto, lakini timu inapofika kwenye eneo la kushambulia, ile positional play ya Nabi inaruhusu timu kucheza na namba 10 wawili, kwa maana upande wa kushoto anaweza akashambulia fullback, upande wa kulia akashambulia winga, ili kumruhusu namba 10 mmoja aingie ndani karibu zaidi na Faisal. Kwa hiyo sioni kama ujio wa Wa Stephane Aziz Ki unakuja kumtoa Faisal kwenye kikosi. Lakini ninachokiona Nabi anaenda kutumia a double number 10 kama ambavyo ametumia kwenye msimu ambao umeisha.
Tuwazungumzie Simba kidogo. Simba wameweka kambi pale nchini Misri na kuna wachezaji ambao bado hawajafika, kuna wengine wameingia kwenye kambi ya national team kwa ajili ya michuano ya CHAN. Kwa kundi ambalo litakwenda by wiki ijayo, taarifa zimetoka kwamba litakuwa limefika pale Misri. Hii namna ya kwenda scattered itawa affect Simba kwenye kambi yao kuwa na maandalizi hafifu au ni kitu ambacho itakuwa ni normal tu?
Unajua kuna vitu vikitokea kama umesoma Cuba. Yani kama umekwenda Cuba na ukafaulu wala alama zako hazikuwa za kuungaunga, unaelewa tu kwamba hawa walioachwa tayari kichwa umeliwa kichwa.
Kivipi tena?
Yani walioachwa ambao hawajaenda kwenye kambi ya Egypt, umeelewa? Kama umefaulu vizuri Cuba, unajua hawa watu wamekata kichwa yani. Umeelewa? Kwa hiyo wewe angalia tu kama kuna mchezaji ambaye hajaenda kwenye kambi ya Egypt, kabaki Tanzania, kaka jiongeze tu. Jua tu hao tayari.
Kwa hiyo Kanuti, Tadeo Lwanga.
Yani wewe jua tu kwamba hawa kuna namna panga lita, yes. Ya, panga litapita kwa sababu unajua Egypt Simba amekwenda pre-season itakuwa ni ndogo sana msimu huu kwa vilabu vya Tanzania. Umeelewa? Kwa sababu imagine tarehe 13 ndo ngao ya jamii. Tarehe 8 ni Simba Day. Tapiga mahesabu kuanzia leo mpaka Simba Day ni wiki ngapi? Ni wiki 3. Umeelewa? Almost wiki 3. Mpaka kwenye ngao ya jamii inaweza kuwa ni wiki 4. Do you understand? Na timu ili iwe na a proper pre-season, kitaalamu inaruhusiwa wiki at least wiki 6. Ndio timu inaweza ikawa inasema inaweza ikawa na proper pre-season. Lakini kwa hali ambavyo ilivyo, huoni kama timu hizi za Tanzania zinaweza kuwa na pre-season nzuri. Na ndio maana mimi sikuwashangaa Yanga kuopti kuto kusafiri. Umeelewa? Msimu uliopita Yanga walifanya mistake, wakajifanya ili tu kumkoga. Unajua hizi timu namna ambavyo zilivyo. Yaani unafanya kitu sio kwa manufaa ya timu, unafanya kitu ili kumkoga mpinzani. Msimu uliopita Yanga na wenyewe wakatamani kwenda pre-season Morocco. Umeelewa? Mechi yao ya kwanza dhidi ya Rivers ilikuwa ni karibu. Wakaenda kule wakapigwa na macovid, matokeo yake wakatrain siku 4 tu. Yanga walifanya mazoezi siku 4. Matokeo yake hapo wamerudi, wanakutana na Rivers ambaye ikajiandaa sawa sawa. Wananchi wakaliwa kichwa. Sio, umeelewa? Kwa hiyo Yanga nimeelewa msimu huu hawakutaka kufanya jambo ili kumkoga mpinzani. Wametaka kufanya kitu kwa manufaa ya timu. Kumbuka Yanga ndo wataanza kwenye raundi ya kwanza ya Champions League. Achana na yale ambayo yule msemaji wao alisema kwamba oh, si mnyama ndo ataanzia raundi ya kwanza sijui. No, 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 no. Yanga ataanza raundi ya kwanza. Umeelewa? Kwa hiyo nafikiri wao kuopt kubaki hapa, mimi naona wamefanya jambo zuri.
Yanga inafanya sajili za wachezaji wazuri na wenye profile kubwa hasa kwa eneo la mbele. Eneo la nyuma hatujaona bado sajili ambayo imeingia hasa kwa mabeki wa katikati. Pametosha Mwamnyeto, Dickson. Nje kuna Shaibu Ninja, kuna Baka. The guy ametoka kwenye timu ndogo. Inatosha hii defense?
Yeah, kwa ma center back nafikiri Yanga they have enough. Sawa, kwa sababu pia wana option ya Bangala kucheza kama center back. Umeelewa? Lakini pia Lomalisa ambao umemsajili anaweza pia kucheza center back. Umeelewa? Nabi ni modern coach. Profile ya wachezaji wanaochukua, anachukua mchezaji mwenye uwezo wa kumudu nafasi zaidi ya moja. Anaweza kuona mpira kwenye position zaidi ya moja. Umeelewa? Na ndio maana Lomalisa sio tu fullback ya kushoto, lakini anaweza kucheza center back. Kwa ma defenders wote wa Yanga, defender peke yake ambaye pengine ni center back pase labda ni Mwamnyeto. Lakini the rest ni versatile. Diki anaweza akacheza katikati, anaweza akacheza kulia. Bangala anaweza akacheza kama center back, anaweza akacheza kama midfield.
Umeelewa? Kwa hivyo kuna Bacca na kwa makusudi Ninja kaongeza mkataba. Pengine watu wangetegemea labda Ninja angetoka, lakini Ninja anabaki. Bacca nimemuona a brilliant central defender. So unaelewa? Mimi sikutegemea kama angeweza kuonyesha kiwango kile ambacho nimekiona. A defender kutoka Zanzibar, nikategemea pengine pressure itakuwa kubwa, lakini ukimwangalia Bacca comfortable na mpira, anaweza kapasi na mguu wa kushoto, anaweza kapasi na mguu wa kulia, anaweza kapiga pasi fupi, anaweza kapiga pasi ndefu. Kwa hiyo unaweza kuona, nafikiri kwenye hiyo maeneo ya center back, nafikiri Yanga they have enough kwa watu ambao wako, nafikiri watawatosha.
Ligi Kuu Tanzania Bara msimu uliopita na kule kwenye michuano ya FA, moja ya mistake ambayo ilifanya Yanga wakawa wanaadhibiwa sana magoli ni kutumia dead balls na crosses ambao center half wengi walikuwa wanashindwa kuwin. Ikazuka zile hoja ma center back wafupi kama Dickson. Hii wanakwenda kwenye michuano ya kimataifa msimu unaofuata wakiwa na watu wale wale, na kule hata Simba alikuwa anapokea magoli ya aina hiyo hiyo, mipira ya kuvusha. Yanga wanakwenda kubeat vipi hii impact? Ni mwalimu atakiwa kuongeza weight ya wale watu au aongeze jumping energy?
Kaka, football is all about balancing, namna kutafuta balance. Kwa mwalimu mzuri ambaye ana good understanding ya what is balance, huwezi kuwa na shida Job akicheza pale. Of course, kwa best practice watu wanazungumza ni kwamba center back at least lazima anzie 6 point. Umeelewa? Lakini tumeona nowadays kwenye modern football, kwa sababu ya a good understanding ya balance kwenye kikosi, sawa, na mahitajio ya a modern center back kuwa na uwezo mkubwa kwanza wa kupasi mpira, umeelewa? Mahitajio ya soka ya kisasa ni kuwa na a center back ambaye kwanza ana uwezo mkubwa wa kupasia, umeelewa? Yanatoa hiyo weakness kwamba center back labda ni mfupi. Ngoja nikupe mfano. Kwa mfano ukiangalia, let's say kwa mfano Barcelona. Sawa? Barcelona those days walikuwa wanamtumia Mascherano kama center back. Mascherano ni 5 point. Unaelewa? Lakini kwa nini ilikuwa ni ngumu sana kumweza kumexpose au kupata faida ya ufupi wa Mascherano? Kwa sababu Pep Guardiola aliweza kutafuta hiyo balance. Balance kwa sababu gani? Ukiangalia mbele ya back four ya Barcelona kulikuwa na Sergio Busquets. Sergio Busquets ni 6 point. Unaelewa? Angalia pia partner wa Mascherano. So umeelewa? Kwa hiyo ni how mwalimu anaweza akapata hiyo balancing. Angalia kwa mfano hata Man City. Man City kuna nyakati wanamtumia kwa mfano mtu kama Nathan Ake kama central defender. Nathan Ake hajafika 6 point. Lakini Pep anaweza akapata hiyo balancing kwa sababu Rodri ambaye anacheza kama holding midfield ana 6 point. Umeelewa? Angalia partners wanaocheza nao, labda acheze na Diaz 6 point. Umeelewa? Kwa hiyo isahau mwalimu anaweza akapata hiyo balancing. Ukiangalia kwenye kikosi cha Yanga, partners wa Job Mwamnyeto anayo hiyo height. Bangala anayo hiyo height. Do you understand? Watu ambao wanacheza kwenye holding midfield, awe ni Faisal, awe ni Aucho kwa mfano. Ha? Aucho ni 6 point. Umeelewa? Kwa hiyo isahau mwalimu anaweza akatafuta hiyo balancing. Na nowadays kwa namna ambavyo timu zinacheza, wakati mwingine inakuwa ni ngumu sana, kwa sababu timu mara nyingi ni ngumu sana kupiga, yani kushambulia moja kwa moja, labda kupiga mipira mirefu. Sawa? Na kwa sababu timu zinaweza pia kufanya pressing. Kwa hiyo timu pinzani ikianza mpira mnakwenda kufanya pressing, you defend as a team. Itatokea occasionally, kwa mfano labda kwenye set plays. Sawa? Be it corner, be it free kick, lakini by that time mtakuta kwenye boxi mko as a team. Sawa? Wale watu ambao ni warefu kwenye kikosi chenu wote mnakuwa nao kwenye boxi.
Kwa isahau mwalimu anaweza katafuta hiyo balancing. Ukiwa na mwalimu ambaye ana a good understanding ya balancing, bado anaweza kuwa na center back ambaye ana 5 na bado anaweza akatoka salama.
Sawa. Tumalize na hili. Hivi Simba usajili wao tayari wamemaliza?
No, Simba usajili bado hajamaliza.
Nani anakuja?
Of course kuna sajili ambazo tunajua kwamba zimeshakamilika. Yeah, yule Watara. Yeah, Watara yule ni center back. Nafikiri atakuja kuongeza kwenye kikosi. Manzoki. Taarifa ni kwamba tayari mnyama amekwisha kumalizana na Simba. Kwa hiyo hao ni watu ambao unatarajia watakuja kuongezeka kwenye kikosi cha Simba. Simba watamkata nani? Kwa sababu so far ukiangalia lineup ya foreign players tayari wana wachezaji 13. Plus hawa wawili wanaweza kufika 15. They have to remain na wachezaji 12. Umeelewa? Na ulikuwa unamsikia Babla juzi ni kama wao uongozi wasema wamejitoa, wamempa mwalimu hizo training session ambazo atakuwa nazo Egypt, aamue yeye mwenyewe kwa kuwaona wachezaji. Kwa bana, mimi nimemuona huyu, naona huyu bana hawezi kutusaidia. Yeye apitishe mwenyewe kisu. Umeelewa? Kwa hiyo nimesikia taarifa kwamba wachezaji huko kwenye mazoezi wanauana kinoma noma yani. Umeelewa? Kwa sababu sasa unapewa second chance. Unajua msimu huu kwa mfano strikers wa Simba hawaja perform.
Kweli.
Unaelewa? John haja perform, Kagere haja perform, Mugalu haja perform. Umeelewa? Lakini inaonekana bado wamepewa second chance ya kwenda kumuimpress mwalimu kwenye uwanja wa mazoezi. Umeelewa? Kwa hiyo nafikiri huko vita itakuwa ni kubwa sana.
Wilson, mimi nikushukuru.
Nashukuru sana. Nashukuru.
Nimezungumza na Wilson Oruma, mmoja wa wachambuzi wanaofanya vizuri sana kwenye industry kwa sasa akitokea EFM. Tumezungumza mengi kuhusiana na michezo, Yanga, Simba, tumegusa kote huko. Umeenjoy. Laxy TV, subscribe, bonyeza alama kengele. Mimi ni Hussein Mchomvu, nite Diego, nyuma ya kamera ni Inostown. Majirani!